Sisi wanawake tuna mchango wa aina ya pekee, na ili kuhakikisha kwamba hatupitii tena katika changamoto ile, leo tuwe tusikilize kwa makini, tuchangie, tutoe mawazo chanya ambayo yatatutoa hapa tulipo kuendelea mbele. Ninafahamu kama nilivyokushasema, mada zitatueleza vizuri, zitatoa mwanga kwa yale ambayo kama jamii tunatakiwa tuyafanye kwa pamoja, ili tuhakikishe nchi yetu inakuwa salama, ili tuhakikishe hatupati tena doa ambalo tumelipata ile siku ya tarehe 29. Si utamaduni wetu, si hulka yetu, wala sio maisha ambayo sisi Tanzania tumekuwa tukiishi yaliyotupatia sifa kubwa duniani, Tanzania kisiwa cha amani na utulivu. Tufanye kila liwezekanalo kurejea tena katika nafasi yetu ambayo itaifanya Tanzania iendelee kuwa nchi kiongozi katika swala la amani, utulivu na maendeleo. Tanzania oye! Tanzania oye!